Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona ili gumzo au vita ugomvi wa hapa na pale kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, vijana wanazidi kuongezeka wanaoingilia kati,
Yep, kila mtu anasimama upande wake.
wanaotaka kulivalia njuga, naona wanazidi kuongezeka, na kila mmoja anapoongezeka basi yeye anasimama kwenye upande wake ambao ameongezeka kwao.
Kama upo kwa Harmonize unabidi umtetee Harmonize na upande wa pili. Kama upo kwa Rayvanny inabidi usimame kwa Rayvanny na upande wa pili.
Wa pili. Sasa tumetoka kukuletea story ambayo inamhusu Ibra Harmonize.
Ibra. Yep.
Yeye Ibra bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti ujumbe ambao unamuonya Rayvanny kwamba aache kupambana na Harmonize kwa sababu hamuwezi.
Mbona ni tembo.
Ibra anasema kwamba unataka tembo akujibu wakati nyati umemshindwa.
Ambaye ni Ibra.
Kwamba unataka tembo akujibu wakati hata nyati umuwezi.
Okay. Kwa inabidi kwanza ashindane na Ibra ndo afike kwa tembo.
Kwa tembo.
La sivyo inabidi anyamanze kwa sababu nani Awilo Longomba hajawatambua wote wawili Ibra.
Anasema kwamba subiri kwanza Awilo Longomba atujue, kwa sababu Awilo Longomba alipokuja Tanzania aliambiwa wasanii ambao aliulizwa wasanii gani ambao unawajua kutokea hapa Bongo, akamtaja Diamond, Harmonize, Alikiba pamoja na Rosa Ree.
Yep.
Sasa Ibra anasema kwamba subiria Awilo Longomba atujue kwanza, kwa sababu mimi Ibra pamoja na wewe Rayvanny, Awilo Longomba hajatujua.
Okay. Hatujui,
Tuache hawa watu ambao Awilo Longomba anawajua.
anawatambua. Sawa sawa. Okay.
Tayari bwana.
Kwa manake level ya Ibra anachukua level zake ni sawa na za Rayvanny kwa sababu Rayvanny anamchukua si labda kimashairi labda kwamba, lakini kimuziki mbona mambo ashatoboa kitambo sana, ashagenda nje.
Sasa Dulla Makabila bwana, baada ya kuona kwamba Ibra ameingilia vagi, Dulla Makabila naye akaingia kwa lengo la kumnyamazisha Ibra kwamba bwana, tuache wakubwa wapigane, sisi wadogo hatuna haja ya kuingilia kati.
Okay. Sawa sawa. Ya kuingilia kweli
By the way ni kwamba Dulla Makabila amemposti hapa Ibra wa Konde Boy, alafu na kuja kusema kwamba ushauri tu Ibra, bosi wako anapopigana sio lazima na wewe upigane. We amulia tu, ukiona umeshindwa basi kaa pembeni, sababu anayepigana na bosi wako leo anaweza pia akawa bosi wako
baadaye kesho.
Anayepigana na bosi wako anaweza akaja kuwa bosi wako kesho.
Leo kesho. Kwa manake
Kwamba Harmonize, Ibra anaweza akatoka pale akaenda Next Level Music, kwa sababu wote hao wanamiliki record label.
akaenda Next Level Music. Ya kabisa. Kwa manake inabidi upunguze akiba ya maneno. Kwa sababu
Lakini vile vile hata Ibra mambo yanabadilika. Ibra anaweza akawa bosi wa Rayvanny.
Sawa, inawezekana kabisa. Siwezi nikakataa kwa sababu
Mwanangu, mambo yanabadilika, maisha.
kwenye swala la maisha mimi waga si huwa naamini kwa chochote kinaweza kutokea kwa mtu yeyote.
Maisha. Mwanangu, maisha ni hatari.
Kwa sababu unajikuta yeye akapata tajiri kubwa sana, wote wakawa chini yake. Hadi akina Mondi akawa chini ya Ibra. Kwa utafanya kitu bila mpaka umuone Ibra, inawezekana. Kwa hiyo manake masuala ya riziki, mambo masuala ya maisha huwa nakubali sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji.
Yeah.
Kwa hiyo manake Dulla Makabila sasa ikamshauri kwamba haitakiwi kuingilia. Lakini watu washauri.
Yeye ashauri tu, akiona ameshindwa akae pembeni.
Lakini watu wengi wamekuja wakasema kwamba Rayvanny kwenye issue yake hii Ibra kuingilia, watu wanaona kama vile Ibra kakosea. Lakini watu wakaanza kuchukulia, wakaanza kusema hivi, mbona nyie wakina Juma Lokole, akina Lukamba, Sallam SK, yaani watu wengi sana wanamshambulia Likadomomo, wanamshambulia nani?
Likadomomo.
Wanamshambulia Harmonize. Kwa nini Ibra tu kuingia kidogo kuongea, nyewe mnaweza kusema vile anaingilia ugomvi, wakati wakina Juma Lokole tunawaona, wakina Nili, wakina Lukamba tunawaona, wanamshambulia Mwamba. Kwa hiyo maana yake inabidi mpunguze shobo.
Ila kweli ukiangalia pia Wasafi wenyewe pia wameenda wengi wengi.
Wengi sana, wapo wengi sana. Kwa yaani watu wengi sana ambao wanamshambulia Mwamba, lakini Ibra kuingia kidogo inaonekana kaingilia ugomvi. Wakina Dulla Makabila, Dulla Makabila nisema ni mwanafamilia wa Wasafi. Huyu ni yuko pale pale Usafini.
Akaendelea kwa kumwambia kwamba lengo zuri limekaa kwenye mpango mbaya. Alafu akaweka pale akili kichwani mwako, akaweka alama ya ubongo kwamba lengo zuri limekaa kwenye mpango mbaya.
Okay. Limekaa mpango mbaya. Da. Tayari sana.
Huyu hapa Baba Levo akaja akasema kwamba alafu huyu dogo anaongea kama hana meno vile. Mwingine sasa kwamba huyu naye mnuka mdomo anataka nini? Achana naye. Sasa kwamba umekurupuka wewe Dulla Makabila, mbona vita ni ya Rayvanny na WC, ila WCB nzima kina Sallam SK kina Lukamba na kuendelea wote wamo.
Okay.
Eh?
Kwamba kwa Dulla Makabila hajatumia msara.
Huyu sasa kwamba Dulla Makabila si mnafiki tu, anasema kawaza akaona bora na yeye ajichukulie kiki. Sasa kwamba umeona WCB wa shamba kweli kweli, wanapigwa za kimama kweli kweli, hawana jipya.
Okay.
Kwa sasa kwamba wewe unajiingiza ya nini? Tunakuona sana Dulla Makabila. Mwingine anasema kwamba WCB wote wamepatwa na muhaho wanahaha. Sasa kwamba Lukamba katoa wimbo au salamu. Mwingine akaja akasema kwamba acha kudandia treni kwa mbele Dulla Makabila. Kwa sasa kwamba wewe inakuhusu nini bwana? Kuna wengine kwamba ungemkataza Lukamba kwanza ungeonekana na akili sana. Lakini leo hii baada ya kumuona Ibra kwa vile ni wa Harmonize ameamua kuingilia kati, wewe unamdakia na kuingilia.
Una mind.
Kwa maana yake Dulla Makabila angetaka usawa angewakataza wakina Juma Lokole wote, kina Baba Levo wote.
Ange wote. Yeye yani yeye angeshauri. Yani yeye angesimama kwenye ushauri wa kwamba jamani ama bifu sio kama msanii, kwa sababu naye pia ni msanii, alafu wote ni wasanii wako kwenye industry moja. Kwa hiyo angesimama, asingekuwa na upande wote. Angesimama akasema jamani, mnachokifanya sio fresh, nyote ni wasanii, mlikuwa ile collab moja, mlikuwa mnaishi fresh, kwa hiyo mambo yatakuwa yaishe sometimes, hizi kiki kiki ya mambo ya ugomvi ugomvi yaishe kama wasanii, kama ndugu na jamaa, ili kesho mzikane kama mnaweza anavyosema.
Kweli.
Haya mambo mnakuwa mna mabifu hadi mashine hadi kuzikana, inabidi mzikane siku moja.
Hivi kweli unaweza mtu ukawa na bifu naye hata kwenye msiba wake usiende?
Asikanyage kabisa. Ya, sije kabisa. Sio unajua, wow, huyo bora. Tunajua kuna zile mtu anakufa sema bora tu amekufa jamani. Unajua kuna wale watu hivyo. Bora afya yani. Si jamaa sasa kwa nikela sana ni bora tu ameondoka yani. Mtu yani mpaka ujiweze
Hii leo inakuwa wewe sio binadamu ni shetani eti.
watu ni hatari sana ndugu yangu. Watu ni hatari sana. Kwa mtu anakuambia, mtu anakuwa anakuambia hadi mabaya, ufe hata ugongo, watu kupata hata ajali ya gari ugongo. Umeona? Kwa maana yake mabifu yeye Dulla Makabila watu angemappreciate endapo angeshauri. Angeshauri kwamba sasa jamani sio vizuri mnachokifanya, lakini kwa sababu naye ameonekana anamkataza Ibra kwamba unachokifanya sio, wakati Harmonize wanaonekana wanaomwandama ni wengi, ameona kama vile hajatenda fair.
Huyu hapa sawa kwamba Konde Boy hajawahi kuwajibu chochote mpaka sasa, mkae mkijua ndio maana kwenye kwamba ndio maana kwenye wimbo alisema anawaachia mshindani na Ibra, ile wimbo wake wa Jeshi.
Ile wimbo yeah.
Kwa sasa kwamba mwanangu Dulla Makabila, wewe acha tu, umemwona Ibra kwamba umemwona Ibra tu wakati lebo nzima ya Wasafi na uongozi wake wote unapigana vita na mtu mmoja, mbona haujawaambia hao? Au wamesha kutuma na wewe umeona Rayvanny leo kwamba umeona Rayvanny leo haima amempokezi mjini, ndio unatafuta kiki na Makonde, kweli vinawauma sana. Sijui ana maana gani kwamba ita umeona Rayvanny leo hana mapokezi mjini, ndio maana wanatafuta kiki kwa Konde Boy.
Anatafuta kiki.
Bwana, hizo ni maoni ya watu.
Okay. Mawazo ya mtu yaheshimiwe.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.